Wakuja wakakamata mwana kondoo, anasema nalimrukia. Mungu alikuwa anafanya nini? Anatengeneza ujasiri kwenye moyo wa Daudi. Mtembelee kule kwenye shughuli zake. Sasa mimi sijui kwenye shughuli zako, sijui unapika mama ntilie, sijui ni kwenye cherehani zako huko, sijui wapi unakofanya. Daudi alipelekewa mgeni anaitwa Dubu. Na Daudi alikuwa sio mgeni na habari za Dubu, anamfahamu kweli. Mimi ndo siwezi wapendwa. Majaribu mengine Mungu atupishie mbali, akupitishi mbali, anakuletea.
Amen.
Kwa nini kuleta chura? Mungu anasema anatakiwa dubu. Kwa nini usingelileta paka? Anasema anatakiwa dubu. Daudi amepata mgeni kwenye shughuli zake, anaitwa dubu. Akaja akarukia wanyama wake, amewakamata. Daudi akamkabili, anasema alichokuwa anajivunia ni neno la Mungu lililokuwa ndani yake.
Amen.
Alichokuwa anajivunia ni neno la Mungu lililokuwa ndani yake, kwamba hakuna anachotakiwa kuogopa. Akamrukia, akamnyang'anya mwanakondoo, akamtusha kule, akamnyongelea mbali, akaendelea kuchunga na ndevu zake na ukatili wake na sauti yake. Akasema ni mgeni wa pili, mwenzako alikuwa hapa.
Amen.
Wapendwa, haleluya. Umekuja na wewe, karibu. Nina neno kutoka kwa Bwana. Aliposogea simba amekamata mtoto kakondoo, akamrukia, akakamata ndevu zake, ndio ushuhuda wake ulivyo. Akachukua kakondoo salama, akakarudisha. Siku zikaendelea, amepakwa mafuta, akawa anakuja sasa Goliath mrefu ameenda juu. Biblia inasema yule baba akasema, babake mzazi kikongwe yule akasema, Daudi mwanangu, kaka zako wako vitani, sijajua wana hali gani. Yako mazingira Mungu anajenga ufike mahali bila hata wewe kuwa na maandalizi. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Mpendwa. Kuna mazingira fulani Mungu anakufikisha eneo la tukio bila wewe kuwa na maandalizi. Baba hawazi vita, lakini nataka watoto wake wakale vitani, lakini aletewe taarifa ya nini? Kumbe anasema nenda mwanangu kafanye kazi. Anamtuma kwa namna yake kwamba nenda mwanangu kafanye kazi. Akasema wapelekee ndugu zako chakula na ukaone wa hali gani, nilete taarifa. Daudi akasema sawa. Akachukua kile chakula, safari ikaanza. Anafika porini tu, anasimama yule baba. Watu makomando wote walikimbia kwenda kujificha, na yeye akawa anatokeza juu kama pale, anasema nimewachia leo kwa upanga, chagueni mtu katikati yenu. Wanasikia mpaka kule, hawakuwa wanasipika, lakini ni baba nimekula. Chagua mtu kwenu, nikimpiga taifa lote litatutumikia, akinipiga taifa letu lote litawatumikia. Biblia inasema halikuwa jaribu la siku moja, na watu wakiingia majaribuni wana vituko. Natamani ukiwa yuko kwenye majaribu, natamani kwenda mbinguni. Usiende mbinguni, shughulika na jaribu hilo tafadhali. Unatamani kwenda mbinguni, malizana na jaribu. Goliathi alipoonekana juu ya mlima, Daudi hakuwepo, makomando akakimbilia mashimoni. Biblia inasema hali ikawa mbaya sana, hakuna aliye na raha. Siku ya kwanza, siku 40 ni sawa na mwezi mzima na siku 10 juu. Lile ni baba linakuja asubuhi, linakuja jioni. Tukana Mungu wa mbinguni, tukana. Kumbe yale mambo anayoyafanya ni faida kwa Daudi.
Amen.
Daudi, neno la Mungu lio ndani yake ni kwamba anasema amtukanaye Mungu kufa na afe. Akasema ha, umejisifia mwenyewe kwamba unahitaji mauti, unamtukana Mungu wa mbinguni wa Israeli na watu wake, unatukana, wewe ni marehemu. Akauliza, kwani baba anasemaje? Kwani mfalme Sauli anasemaje juu ya jambo hili? Wewe mfalme amejificha hivi, lakini alisema mtu akimuua huyu atampa zawadi. Wapendwa, kaka zake wakatokea wakamwambia Daudi, wewe umekuja uvitazame vita, tunajikijua kiburi chako. Kondoo wale wachache kwa baba kule umemwachia nani? Akasema jamani, hivi anasemaje mfalme? Moyoni mwake Kinachomtesa ni lile shauri, lile kusudi, ile nia ya Mungu iko kwa Daudi, ndio inayomtesa.
Amen. Amina.
Biblia inasema watu wakamsikia Daudi wakamwambia, wakaenda kwa mfalme, akasema mfalme, watu wote wamejificha, ila kuna katoto fulani kako kule, katoto kamechangamka kidogo, kanakataa kwa 15, kanakataa kwa 20, lakini kana namna fulani hivi.
Amen.
Akasema kakalete. Mungu anaongea na nabii, anasema moyo wa Daudi unanipendeza sana, kwa hiyo kampake mafuta. Ana moyo unaonipendeza. Moyo ulikuwa wa namna gani unaompendeza Mungu? Wa kawaida kabisa, yani nyama, moyo kama nyama. Lakini ule moyo wa Daudi ulikuwa ni wa ajabu kuliko watu wengine wanavyomfahamu. Biblia inasema Jehova akasema kampake mafuta, maana anaupendeza moyo wangu hata kwa mfalme badala ya Sauli anayetawala sasa.
Amen.
Wapendwa, haleluya. Samueli akauliza, litakuwaje jambo hili mfalme bado anatawala? Akasema, nenda, utakwenda kuambia watu leo nina kazi ya kutoa sadaka, kwa hiyo ninaenda kutoa sadaka. Watu hawatapenda kuongoza na wewe kwenye sadaka, pengine kwenye mambo mengine, lakini wewe kawaambia habari ya sadaka, watasema safari njema mzee, watasema safari njema. Kwa wakati unaenda, utamchukua mwana wa Yese, huyu mtoto mdogo wa miaka 17. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Daudi akatawazwa. Kabla ya kutawazwa, Biblia inasema huyu mzee nabii akawa ameenda kwa Yese, akasema nina shida na watoto wako. Kwa hiyo Biblia inasema akawaleta, lakini Daudi akamsahau. Wao walipokusanyika pamoja, Biblia inasema Bwana akamwambia Samueli, hapana, sina shida na wengine hawa, nina shida na watoto wengine, kwa mmoja baada ya mwingine wakikaa pembeni. Baadaye akasema, je, wamekwisha? Akasema hapana, mmoja yuko machungoni. Akasema sitakaa, maana Bwana ameniambia yeye ndiye mfalme wa nchi ya Israeli. Wakamleta. Roho wa Bwana alishuka kumthibitisha Daudi ya kwamba yeye ndiye mfalme. Haleluya. Sasa gumu, kwa mfano, tukio la kwanza akiwa anachunga tule tukondoo, akaja dubu. Dubu ni mnyama mwenye makucha marefu na makali na hodari wa kuwinda na ni katili pia. Alipokuwa anaendelea na operation ya kuchunga tule tukondoo, dubu akatokea. Ule kwake haukuwa mkosi. Siko shida kwenye maisha yako, haui mkosi. Sema amen.
Amen.